Klabu mnyama aingie na mbinu gani katika mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy ili ahakikishe kwamba anapata alama tatu za ugenini ili ajihakikishie nafasi ya kuingia robo kama ilivyokuwa kawaida yake?
Nafikiri hakuna option nyingine zaidi ya kwenda kuvuna huko alama ugenini, kwa ajili kuna alama mbili ambazo ashazipoteza hapa nyumbani. Kwa hiyo hizo ni alama ambazo lazima wazirecover, na ili wazirecover maanake unaangalia kwenye group lao ambalo wapo Simba, wenzao ni nani na nani. Timu ambazo ni madhubuti kweli kweli na ni timu ambazo ni ngumu kuweza kuvuna alama wakiwa nyumbani kwao huko. Kwenda kuvuna alama dhidi ya Wydad wakiwa home ni ngumu sana. Wameshapoteza mechi moja hapa na Jwaneng, nafikiri hicho ni kitu ambacho kiuhalisia hawatataka kijirudie tena. Kwa hiyo Simba ni kama wanakaa hapa wanaangalia ni mpinzani gani ambaye tunaweza tukamudu kuvuna alama tatu akiwa nyumbani kwake. Inawezekana akamfikiria huyu Jwaneng Galaxy ambaye atacheza naye, kwa ajili walishawahi kwenda kule Botswana na akamfunga Jwaneng Galaxy.
Kitu kinachofuata katika ligi kuu, Simba Sports anakutana na Tabora, lakini pia anaenda ugenini vile vile. Ukiangalia unaona ana nafasi gani?
Nafasi ipo lakini ni ngumu. Tabora ilivyoanza ligi sivyo ambavyo ilivyo saizi, japokuwa kidogo kwenye hii michezo ya karibuni kidogo kama wameshuka hivi, hawapo kwenye level ile ambayo katikati hivi kidogo waliipata. Lakini Tabora pia wana wachezaji ambao wanaweza kutesti vizuri, kama hutakuwa makini wanaweza kukufunga. Wale kina John Ben sijui wana ule winga wao mmoja anaitwa Mbombo, mzuri sana, anafunga lakini anatengeneza pia. Kwa hiyo ni lazima Simba awe makini na huu mchezo. Kama wasipotoka kwenye ile wimbi la kupoteza michezo mara kwa mara, kirahisi kabisa malengo yao yanaweza yakaharibika mapema sana. Michezo miwili iliyopita ya ligi hakuna mchezo ambao amepata ushindi, huu ni mchezo wa tatu. Kwa hiyo hakuna namna ambayo wanaweza kuafford kupoteza alama kwenye michezo mitatu mfululizo. Kama unafanya hivyo, manake unamtengenezea urahisi mpinzani wako kutengeneza gap kubwa sana baina yako yeye na yeye.
Tuje kwa mashabiki wa Simba, baada ya mechi ya juzi ya kutoa sare 1-1, waliandamana, walikuwa na vurugu, walikuwa wanazomea viongozi, wanazomea yani hivyo. Unahisi maandamano yao kwa yana tija kwa klabu ya Simba Sports Club au ndio muda wao kutulia sasa kwamba tutulize akili, kila kitu kitakuwa sawa?
Ni ngumu sana kusema neno moja kwa group la wachezaji wengi sana. Unazungumzia mashabiki sijui zaidi ya mamilioni. Kwa hiyo na kila mmoja pale ana tabia yake. Kwa hiyo huwezi kusema tu atulie. Kuna mtu ikitokea tatizo anaweza kutulia, kuna mwingine ikitokea tatizo hawezi kutulia, ni mtu wa kureact haraka sana. Kwa hiyo ni wao wenyewe watafute tu njia nzuri ya kupeleka ujumbe kwa viongozi wao. Mimi naamini chochote ambacho mashabiki wa Simba wanachokifanya, wapo ambao hawaendi uwanjani, wapo ambao wanaenda uwanjani alafu wanaandamana kama hivyo, wapo ambao wanaenda uwanjani alafu wanakuwa wapole. Hivi vyote ambavyo wanavifanya mashabiki wa Simba ni katika kutuma ujumbe kwa viongozi wao kwamba hawafurahishwi na hichi ambacho kinatokea. As long as hawavunji sheria, mi sioni kama kuna kosa ambalo wanalifanya. Hizo ni njia ambazo wao wanazitumia kupeleka ujumbe kwa viongozi wao kwamba hawafurahishwi na hichi ambacho kinatokea. Sasa namna ambayo wanaitumia kutuma ujumbe ni kama nilivyosema, kila mtu ana njia yake ya kureact. Wewe unaweza kupata tatizo ukatulia kwanza, alafu baadaye ndio ukareact. Mwingine anaweza akampata tatizo akareact hapo hapo. Kwa hiyo kusema kitu kimoja kwamba group la watu wengi wafanye kitu kimoja ni ngumu. Kila mtu ana namna ambavyo huwa ana react.
Simba kumalizia malizia, Simba ukiangalia kwamba sasa hivi baada ya mechi ya juzi uliona kabisa walikuwa Chama, Shabalala, kina Kibu Denis katika Simba TV yao walikuwa wanatumia njia hiyo kama kuwaomba mashabiki wao na nilimsamaha na kusema kwamba wao hawakustahili kupata hayo matokeo, wawasamee kwa ajili ya michezo ijayo. Mbona unacheka? Michezo ijayo, unahisi kwamba hiyo ni njia sahihi ya kushusha tempa ya mashabiki wao au nini kifanyike zaidi?
Washinde tu mechi zao uwanjani. Hiyo sidhani kama ni njia ambayo inaweza ikatuliza mashabiki. Japokuwa labda wao viongozi wameambiwa wachezaji wao wafanye hivyo, labda wanahisi mashabiki watakuwa wanaona pia ile kufeel kwamba hata hichi kinachotokea wachezaji sisi wenyewe hatufurahishwi nacho, Lakini hicho hakiwezi kutuliza mashabiki. Njia pekee ni kwenda kushinda mechi zako uwanjani. Mimi naamini Simba hapa akipiga back to back anashinda michezo yake, hawa mashabiki watarudi na watakuwa wana support wachezaji wao kwa ajili washawahi kuwa support vizuri sana. Hichi kinachotokea ni kwa ajili tu mechi pale Simba hawashindi mechi zao. Kwa hiyo hii namna ya kuzungumza hivi na hivi haiwezi kuwa suluhisho. Suluhisho pekee ni kwenda kushinda michezo yao pale uwanjani. Wakishinda tu automatically wale mashabiki watatulia.
Swali la mwisho kabisa, unahisi mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba wapi wakorofi? Kwa sababu ukiangalia Yanga kasha kupitia wakati mgumu miaka kadhaa hapo nyuma, lakini sasa hivi tena Simba anapitia kile kile ambacho Yanga alishapitia hapo nyuma. Unahisi mashabiki ambao wao kidogo wana tempa ya kuvumilia?
Sijajua kusema ukweli kwamba wapi ambao wanavumilia, lakini wote wawili hawa wakipitia matatizo huwa kuna vitu vinatokea hivi, sijui huyu hatumtaki, tunataka hivi. Yaani hivyo ni vitu vya kawaida sana. Tena sio tu kwa Simba na Yanga. Timu pekee ambayo huwa zinaweza kupitia nyakati mbaya na bado kukawa kuna utulivu kwenye hizo timu ni timu ndogo ambazo hazina mashabiki wengi. Lakini timu yoyote yenye mashabiki wengi kama inapitia kipindi kigumu, lazima tu mashabiki wao watakuwa kuna baadhi ya vitu wanavifanya. Na tumeona huko Ulaya ambapo tunasema huwa ndio tujifunze. Si juzi tu hapo mashabiki wa Man United waliandamana hadi mechi yao dhidi ya Liverpool msimu uliopita haikuchezwa kwa ajili waliona timu yao haifanyi vizuri, kwa hiyo inabidi waandamane. Kwa hiyo hata wa Simba na Yanga pia wakiwa hawafanyi vizuri, lazima tu kuna vitu utakuwa unaona vinatokea.
Shukran sana.
Shukran nayo.
Mtazamaji wa Mashishi Online TV, tulikuwa na mchambuzi kutoka kituo cha Wasafi TV na Wasafi FM. Tumezungumza masuala naye mambo mengi sana kuhusiana na Simba, mtani wake Young African, lakini pia michezo yao inayofuata na michezo yao iliyopita. Mimi ni Malaika Joseph, lakini nyuma ya kamera ni Edgar. Usisahau kwamba sisi ni mabingwa wa kufunga CCTV kamera, sisi ni mabingwa wa kufunga CCTV kamera katika ofisi mbalimbali pamoja na eneo mbalimbali za starehe. Tupigie tu simu, kuna bango hapo chini litapita, nasi tutakuja kukuhudumia ipasavyo zaidi. Asante sana.